Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Pasco Mboje. Kwa siku ya leo tupo katika kanisa hili ni kanisa la Kipentekoste ambao tumeweza kupata mwaliko wa kuweza kufundisha. Tumeweza kuwa hapa toka asubuhi, tumeweza kujifunza masomo mbalimbali, lakini siku ya leo tunakwenda kujifunza pia katika masomo ya unabii. Nafikiri ya kwamba itakuwa ni nafasi nzuri kuweza kufuatiliana kama unavyoweza kuona tupo katika kanisa hili, ni kanisa la JUMAPILI ambalo kwa kweli Mungu ameweza kuwasaidia pia wameweza kufunguka kuweza kanisa lote kuweza kuchukua mwaliko kuweza kujifunza katika masomo ya unabii, na hapa ndipo ambapo tunakwenda kufuatilia masomo ya unabii. Tumekuwa na masomo haya tangu JUMAPILI iliyopita, lakini siku ya leo tunakwenda tena kuweza kuwa nayo na wameweza kualikana na wengi wameweza kualikana kuweza kufika. Tuweze kuombea kazi ya Mungu wapendwa. Yesu anakuja na tuna kazi tunayotakiwa kuifanya ndani ya muda mfupi kabla ya Yesu kuja. Watu wanatakiwa waweze kujifunza ukweli wa wakati. Lakini vile vile nitumie fursa hii vile vile kuweza kuwaalika ndugu na jamaa wafuatiliaji wetu wa channel ya Neno TV, channel yetu pendwa, kwamba mwezi wa 8 tutakuwa pia na mahubiri ambayo pia tunazidi kuwaalika uweze kufuatilia, ambao wanaweza kufika hapa Mbeya, tupo karibuni sana. Ambao watafuatilia katika mtandao vile vile tunawakaribisha muweze kuzidi kufuatilia na kusubscribe kama bado, ili sasa tuweze kupata neno la wakati na ukweli wa sasa. Unabii tutajifunza, masomo ya afya tutajifunza pale kuanzia tarehe 9 kwa neema ya Mungu tutaenda hapo mpaka tarehe 28 29 kwa uwezo wake na kwa neema yake. Tukiangalia katika fungu linaitwa Yohana 9 kuanzia mstari wa 4, Yesu anasema tunatakiwa kufanya kazi kungali ni mchana, siku waja ambapo hawezi mtu kufanya kazi. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Mungu aweze kuwabariki. Naweza kusapoti kwa sadaka yako, naweza kusapoti kwa kuzidi kuwaalika watu. Karibu sana mtumishi wa Bwana.